Halo?
Malenge ni ya wazee
Halo?
sana sana,
Kwa hivyo wamama, mkipika malenge, tafadhali ile iko na mbegu chota yote, patia nani? Na wazee mnasikia, malenge ni ya wazee.
kwa sababu unahitaji zinc.
Haleluya!
Zinc iko hapa nyingi, ndio naona kila mganga na nguvu za kiume, kwa sababu anajua hakuna na siko hapa.
Anasema kuna nguvu za kiume. Na hapa ndio ziko. Mungu aliweka nguvu za kiume wapi? Kwenye chakula. Lakini siku hizi wamama wote wanatoa ile, wanafanya nini? Wanatupa, ndio zinaenda kuota.
Na
Lakini pia ni chakula ya akili. Ndio maana nilisema watoto wafanye nini?
wapewe.
Wapewe. And there is no complication. Just pick a few, rusha kwa mdomo, tembea. Halo, Mungu alitupatia kamashini ambayo kanasiaga vizuri. Hakuna mashini nyingine kama yetu. Na pamoja na hiyo kuna walnut. Hii mimi niligundua at least 1998 na nilipatia watoto na nikaona matokeo yake. Haleluya.
Hii tumejaribu.
Wale wazazi, wale watoto waliofeli mtihani, njia moja ya kuimprove your memory, just take food which has omega 3 from the plants. That is where you are safer, plus the almonds. Tulibeba tu chache, lakini kuna nyingi zenye omega 3.
Hata chia iko na omega 3 na pia ni nzuri kwa sana sana akina mama because it balances the hormones. Hii
Wale wanaumwa tumbo cramps, just take your chia seed, add it into your porridge au ongeza kwenye chapati. Halo, wamama, wacha kupika chapati plain. Weka nini? Weka kamoringa kidogo na kachia seed kidogo na inaitwa nini?
chia, weka chia,
Flax seed kidogo. And then weka cinnamon for maintenance.
chiongeze.
Ongeza akili. Haleluya. Lakini bahati mbaya wamama hawapendi kusoma.
Sasa yaani wao na masomo waliachana.
Waliacha. Yule walipata shule, wakaanza kupata watoto. Sasa siku hizi shule ni watoto. Usifanye, fanya, kimbia, leta. Hiyo ndio shule. Halo, jiongeze kwa wapi? Hata simu yako, at least wake up earlier, a little bit earlier. Soma a few chapters. Itakuongeza kwenye akili.
Nataka kuongea juu ya hii. Hii inaitwa cayenne. Cayenne pepper ni pilipili. Hii ilisaidia my sister, alipata stroke. Hiyo nataka kuambia practical, sio hii ya kusoma. My sister akapata stroke, nikakimbia. Bahati nilikuwa nyumbani na nilikuwa na hii vitu, nikatafuta hii na hii tunaita eucalyptus. Sasa nikatafuta, nilikuwa natafuta
Ulikuwa unatafuta garlic.
kitunguu saumu lakini sikupata saa hiyo, nikaenda na hizi mbili, nikampatia hii kwanza kwa sababu haka kanaongeza oxygen to the brain. Kama mtu anasimia na tena oxygen yake ni mbaya, haka ni kitu kazuri sana. Hata saa hii nikikupatia utasikia, sio kitu ambao nabahatisha
Kuna mmoja kuna congestion. We can try here. Kuna mmoja kuna congestion hapo.
ya kifua.
Hawa watu wako sawa.
Okay, wacha niongee juu ya hii.
Wamepona.
Nikampatia hii, alafu nikampatia cayenne pepper. Cayenne pepper ina thin the blood. Kwa sababu yes, kwa sababu yani pressure yake ilikuwa juu sana mpaka amepata stroke, mild stroke.
It's a blood thinner.
Kwa hiyo nilipompatia, tulipoenda hospitali, alipopimwa mara ya kwanza, kwa sababu hapo tulikimbia sio mbali, ilikuwa bado itafanya kazi. Alipopimwa mara ya kwanza, sukari yake ilikuwa juu sana mpaka wale ambao wanapima wakaogopa. Lakini baadaye daktari akakuja akasema, hiyo ulipima pima tena vizuri, yaani ni kwamba na yeye hakuamini. Alipopimwa mara ya pili imesha shuka chini. Mimi nikajua nikaenda, but sikuwaambia. Kwa hivyo hii ni kitu ambayo inaweza saidia mgonjwa, hata yule ambaye anasimia maybe moyo haufanyi kazi vizuri, ukimuwekea inafufua moyo, because hii ikiingia ni kwamba itamshtua. Unajua ni pilipili. Kwa hiyo tangu mpeleka hospitali hii ambayo tunakimbia, sisemi msimpeleke hospitali, lakini ni kwamba by the time mnafika huko wameshafariki. Lakini hii ni kitu ukiwa nayo nyumbani Inasaidia mgonjwa, inasaidia. That is a first aid ambao watu wengi wanafariki kwa kukosa hii. Hata hapa
Kwa hivyo kile mpenzi wangu anajaribu kusema, cayenne should be in the kitchen. Hallelujah. Every home. Kuna wale wengine watasema tu watoto itakuwa kali. Hapana, unaweka kidogo. You don't overdo it. Unaweka kidogo, sio lazima mtoto awe baba hii ni kali sana. Si wanakulanga crisps ya pilipili. Ehe, lakini hii ni cayenne, sio pilipili ya kawaida. Lakini pia hii ina increase blood circulation. Na pia wale wamama wanahangaika na varicose veins. Ukiongeza damu kuzunguka vizuri, varicose veins zitaanza kukua nzuri. Na kitu kingine hii inafanya ina stop internal and external bleeding.
kwa hiyo inakuwa dawa ya alsa. Dawa ya moto ni moto.
Wengine watasema kweli sio pilipili yoyote tafadhali. Tunazungumzia nini?
Cayenne.
Cayenne. Kuna wengine wanasema basi tukule pilipili nyingi. Hapana, ni cayenne, na cayenne will not kill anyone. Na uzuri you cannot overdo it kwa sababu ni kali tayari.
Kwa sababu ni kali.
Lakini unaweka tu kidogo kwenye maji, at least half a teaspoon in water and drink it slowly.
Na wale mnataka mafundisho zaidi, tafuta mama anaitwa Barbara.
Barbara O'Neill, she explains a lot on this.
Barbara O'Neill. Najua yeye ni daktari.
Na pia wale ambao wana shida ya arthritis, unachukua castor oil, una mix cayenne and apply where you have a pain. Hello? Ndio hii niliwaambia niliapply kwenye kidonda changu. Kilianza kukauka jioni hiyo. Castor oil, you can apply it where you have a pain. Kama ni kichwa inakuuma, you just put a little. Kama ni cramps, unapaka. Kama ni fibroids, you just drop a few in the umbilical cord and then apply around the abdomen. Kwa hivyo unapotumia hivyo inakusaidia kupunguza the inflammation. Na ndio maana castor sasa imekuwa ni nzuri sana na watu wengi, at least those who have used, they give us very positive responses.
Na shida nyingi ambao tuko naye ni kwa sababu wale watu wako na pressure nyingi ni kwa sababu wanatumia chumvi hii ya kawaida. Chumvi ya kawaida, okay, ni kwamba ndiye inafanya pressure, kwa sababu kile inafanya ni kwamba hii mishipa inatakiwa kuwa elastic. Kwa hiyo ndio wanasema amekula chumvi nyingi, yaani sio ya kwamba umekula siku moja ukawa mgonjwa, ni kwamba you have been eating it. Sasa kile inafanya mishipa inakuwa very hard, ina harden.
Inakakamaa.
Lakini hii haifanyi hivyo. Hii tunaita Himalayan salt. Hii ni natural. Sasa kile nashangaa, mnanunulia ng'ombe chumvi nzuri, nyinyi mnakula mbaya. Na hata ile ya ng'ombe is expensive kuliko hii mnakula.
Na
Hata wewe.
uzuri wa Himalayan salt iko na kitu kinaitwa manganese. Manganese is a nutrient. Niliwaambia vitu vyote viko kwenye mchanga ndio faida ya mwili wetu, si ndio? Manganese is able to open your cells. Every single cell in my body is happy. Every single cell in my body is well. Watoto, every single cell in my body is happy. In my body is well. Thank you, Lord. I feel so good. Every single cell in my body is well. Now, the manganese here makes every single cell well. It opens it to receive nutrients and expel toxins.
Na ndio sababu wakati unakunywa maji, weka kidogo kwa ile glasi yako ya maji ama chupa yako ya maji, itasaidia ili ifungue the cells.
Maji.
Na tena haukimbii kwenda nje sana hata kama umekunywa maji mingi. If you use this.
Just a little, a pinch. Hello? Just a pinch. If a pinch is this. Sawa? Na kuna moja hapa ninaipenda Inaitwa hibiscus. We are only giving you idea ili akili yenu iamuke ianze kufanya nini? Kusoma.
Msome zaidi, hapa tunatoa tu.
Hii tunatoa mbili tatu, but ukianza kuzungumzia chako utazungumza siku mzima. Now, hibiscus ni ina wanasema it has 47% of iron. Ina maana watu ambao wanakosa damu ni vizuri kuwapatia nini? Hibiscus. Kuna wale wazazi wako na watoto wako na makamasi all through. Mucus, makamasi ndio inayofanya cancer cells kuthrive, inafanya cancer cells kufurahia. So tunahitaji tukitumia hii itapunguza makamasi. Hello? In our membrane, in our system. Na kitu kingine inafanya inatibu UTI. Kuna wale huwa wanachikuna wanasumbuka sana. So you use hibiscus. Kwa wazee inazuia prostate.
Inasafisha mirija. This one. Sasa wazee wengi ni wakunywa chai na maziwa ndio inafunga. Kwa hiyo sasa tunawapatia alternative wawe wanatumia hii.
Plus ya maemba. Na kuna kuanga na soya. Haleluya.
Na tena kitu ingine, tumia mabuyu ambayo ni baobab. Baobab has got a lot of vitamin C. Ndio tulikuwa tunapatia watu wa COVID wakipewa, yani ni kwamba hii ni vitu natural Mungu ameweka, lakini unaweza pewa tablets, lakini kuliko tablets unapewa hii. Hii inakusaidia because it has got a lot of vitamin C, na tena it is very good for the gut. Sijui vile nitaiweka kwa.
Probiotics.
Yes.
Probiotics ni ile bakteria nzuri inayosaidia usagaji wa chakula kwenye tumbo. Tunaelewana? Kwa hivyo hii iko na pre and probiotics zote mbili, na ni nzuri. Unaweza kuweka tu kwenye maji. Wale wanasema nimechoka choka, just take this the first thing in the morning, au uweke kwenye uji watoto wakwe nayo. Sitegemei kuanzia hapa watoto kuwa na shida ya miguu wanapotumia vyakula vinavyostahili.
Kuna kitu ingine ambayo nimekumbuka ni kwamba hii inafanya mtu asiwe, yani inapunguza stress. Utalala vizuri sana kuliko kunywa chai. Kunywa kikombe ya hii itakufanya kulala vizuri.
Inatoa pia mafuta. Kuna siku nilichukua hii, mnaiona chia seed, nikaweka hibiscus, nilikuta chia seed imekufa yote. What did it do?
Inaondoa mafuta.
Iliua mafuta. So wale tunaohangaika na mafuta, just take your hibiscus, but wakina mama sio vizuri kuikunywa kila siku. Sawa? The hibiscus.
For men,
For men, please take 2 glasses every day. It will be very good for you. Lakini nataka nizungumzie, kuna hapa inaitwa joint care formula ambayo kwa watu wa arthritis inawasaidia na inapunguza hiyo maumivu. Na wale wamama wananyonyesha watoto na hakuna maziwa ya kutosha, please use fenugreek au moringa au iko wapi Dill.
deal.
Ndio hii.
Naongeza maziwa.
Tunaelewana? Unaongeza maziwa. Now, lastly, because of time, kuna Mjapanese badala ya kutupatia vitu vilivyo hivi, lakini hii, this is what is the best. Wanasema it is good to take food nearest to its natural
Set. Vile Mungu aliumba
shape, natural state yake.
natural state.
Sasa
Kwa hivyo hii ndio number one. Hii zingine ni alternative. Kama ya hospitali ukipigwa sindano ni ya alternative medicine.
ni alternative hiyo, kwa sababu umeshindwa kula.
Hii ndio ya Mungu, ndio yenyewe.
Ndio maana the father of medicine Hippocrates alisema if you don't take food as medicine, you will take medicine as food.
Medicine as food. Kama umekataa kula chakula kama dawa, utakula dawa kama chakula.
You choose. Ukikataa kunywa maji, tutakupeleka hospitali, watakuwekea maji. Hello? Si ndio you choose? Si niliwaambia? It's a choice.
Unataka hospitali uende kuwekewa ama ukunywe mwenyewe?
Au kunywe maji. Please make sure you take enough.
Watoto, kitu cha kwanza mnafundishwa first thing in the morning,
Hello?
When you wake up,
Watoto shule tunasema when you wake up, you wash, brush your teeth, wash your face, take your food, carry your bag, and run to school. It is wrong. When you wake up, drink water. Hello? Before the water, thank God, at least I've woken up today.
Omba kwanza, alafu kitu cha pili maji.
Maji. Kitu cha tatu, baada ya nusu saa, kula chakula.
Chakula.
Hello?
Sio chai.
Food.
Sio chai, sio chakula.
The most basic food.
Ambia wazazi wenu wawapatie chakula, sio chai.
Chakula.
Umekunywa maji, naona.
Wamama wamekasirika kwa sababu wataenda kuamka asubuhi na kupika ugali. Please wake up in the morning and cook what? Food.
Na watoto tumekubaliana tutakula chakula.
Au ni chai? Chai, food. Food. Si ndio? Kama unataka kuwa mwerevu shule, kula chakula asubuhi.
Kama unataka kuwa mwerevu,
Jioni, kunywa hapo kachai, lala.
usiku uchukule chakula nyingi.
Hata wakikupatia saa 3 ni kachai, 1 hour imeisha, ulale. Haleluya. Lakini food kula asubuhi.
Asubuhi. Gari inawekwa mafuta wakati inaanza safari, sio wakati imerudi.
Sio wakati imefika. Hello? Tunaelewana? Yes, we have to do the right way. Now, kwa hivyo akatoa extractions from the plants and from the fruits, akaziweka only the mother cell. Nataka nielezee hii kitu. Nataka mnielewe vizuri. Hello? We are made of what? Cells. Seli ya mama na ya baba inatengeneza nini?
Mtoto.
Mtoto, si ndio? Kwa hivyo macho, mdomo, masikio, ubongo, miguu, mifupa ni nini? Ni cells.
Multiplication of those cells.
Sawa? Kwa sababu huyu mtoto huwa inakuwa hivi. Kila siku kanaongezeka mara mbili, mara mbili, mara mbili. Ikifika 42 days, ile cell sasa inaanza kutengeneza the tissues, tunyama. Ndio mama akiwa mjamzito, akiwa miezi 4 ndio kataanza kuonekana ka frog. Si ndio? Kanaonekana kwa kitu fulani hivi tu, si ndio? Lakini akifika miezi 6 7, kuna nani? Mtoto. Hata anaweza zaliwa kabla ya kufika miezi 9. Kwa sababu kanaonekana kakiwa nini? Mtoto. Ndio maana kakifika miezi 7, premature children can still grow to big children. Si ni kweli? Now, if you find yourself sick, ina maana 1 or 2 or a million cells have died because our body has over 100 trillion cells. So if it is sick, ina maana the cells of that part ni mgonjwa.
Zimekufa.
Inahitaji kuwa restored, inahitaji kuwa replaced, inahitaji kuwa energized, inahitaji kulishwa. Na kwa sababu mwili sometimes absorption inakuwa mbaya, ndio maana watu hawa wameongeza. Natamani Waadventista na sisi tufikie hapa. Kama huyu amechukua the cells of the plant called kiwi.
In fact, hii kazi ingekuwa yetu.
Hello?
Sasa unaona tumepitwa kwa sababu sisi tunakula vibaya.
The doctors in the house, please help us. Hello? Hey, let us start doing something. Let us use what the God has given you. Na kwa hivyo amechukua the mother cell of the kiwi, of the dokidani, amechukua sena, ameziweka pamoja. Those who have acidity, ulcers, wanakuwa na gastritis, yale magonjwa ambayo yanatisha kwenye digestive system, hii inasafisha. Na ukienda choo, unaenda choo kweli, unaweza kwenda mara 7 kwa siku, lakini kawaida mtu ataenda mara moja, anasema amina, hiyo ni utakatifu wa Waadventista wa Sabato. Eti we, hapana, hakuna utakatifu wa Waadventista wa Sabato. Ni vizuri ku cleanse your digestive system. Ukisha clean, then you build your cells. Hii inaitwa UTK. You build your cells. Hii ukicombine hivi, kuna watu ambao watasaidika, watu wa pressure, watu wa diabetes, watu wa ulcers, watu wa arthritis, watu wa, sitaki kuendelea. List ni mrefu.
Now on top of that, wameweka the issues za kina baba, inaitwa UG Booster Orange, inasaidia the reproductive system ya kina baba, watu wenye prostate, watu nguvu za kiume zimeisha, mambo mengi ambayo wanaume saa zingine huwa hatupendi kusema. Kwa hivyo itasaidia pamoja na infertility, kutopata watoto. The opposite is true, akina mama. So wakina mama ukiona berries, ina maana wamama tule nini? Berries kwa wingi. Ukiona orange, ina maana wazee wakule orange kwa wingi, kwa sababu ile orange inawafanana.
Yaani yale matunda ambayo yako na rangi ya kama sasa hii tulikula saa hii ni gani?
Watermelon.
Watermelon, sio naona iko red.
Na iko round kama akina baba. Hello? Sasa naamini wale wanaelewa wameelewa. Si ndio manake? Kuna ile kitu inafanana wewe. Kula hiyo.
Hata madaktari wa zamani hawakuwa wanapima, walikuwa wanaangalia mmea, wanaona unafanana kiungo gani cha mwili, na kwa kweli wakikula mtu anapona.
So it has reached a time. The doctors of today must teach the people on how to live without medication. Eat food as medicine, otherwise we'll give you medicine as food. Ninaamini ya kwamba baada ya kuelewa hivyo, ndio maana Romans 12 inasema basi sasa toeni miili yenu kama hekalu takatifu ya nani? Ya Mungu. Ndiyo kafara inayokubalika na nani? Na Mungu. Haleluya. Kwa hivyo mkumbuke kila mmoja wetu ya kwamba huu mwili is the temple of the Lord. Usichukue mwili wa Mungu na kuitumia vile unavyotaka na kuilisha vile unavyotaka. Kumbuka, your body has been bought at a price. Mwili wako umenunuliwa kwa gharama kubwa. Wakorintho wa kwanza 6 kuanzia fungu la 18 kiendelea juu, utafurahia kusema. Kwa hivyo, when you woke up, make sure you take care of the body of God. Otherwise, kila mmoja wetu atatoa hesabu vile alivyotumikisha mwili huu. Kuna wengine kwa sababu ya ulaji mbaya wamekuwa hospitali kila siku, ambayo wengine hata wamekufa. Na Ellen G. White anaandika wale waliokufa kwa sababu ya uzembe, hasa akina mama ambao wanakuwa wazembe kuamka asubuhi na kuandaa chakula inayostahili, kupatia watoto chakula kilicholala. Hello? Mbona mnaniangalia na macho mbaya? Nimesema hasa wakina mama ambao ni wazembe kutoamka mapema na kuandaa chakula kilicho fresh, chakula ambacho kinavutia na kulisha familia, mtakuja kutoa hesabu.
Sasa kile nashangaa katika mazishi mingi ambayo nimeenda, mtu amekufa na presa kwa sababu ya kukula vibaya, na wakati huo ndio wametengeneza chakula, ndio nyama hapo ndio inajaa. Sasa unakuta mtu amekufa kwa sababu ya kukula vibaya na mazishi yake inakuliwa vibaya.
Tena utaombiwa usipopeana. Sasa wale waliokufa kwa kula vibaya, waliokufa kwa kula vibaya
Hata kilembe inaandikwa amekufa kwa kukula vibaya, lakini mnasema tunaenda kutoa heshima ya mwisho.
na amejiua, ni sawasawa na mtu aliyejiua.
Heshima gani na mtu amekula vibaya ameenda?
Hello? I think it is good kutoa hizo pesa, na ndio maana asubuhi nilitegemea watu wa Nogobile wasimame kwa wingi na kutoa pesa zao ambao wamekuwa wakipeleka hospitali, wasitoe kanisani, wamwambie Mungu, hii ni ahadi yangu ya kwamba kuanzia leo I'm going to live a simple healthy life. Hii ndio sadaka yangu. Hello, bado uko na nafasi ufanye hivyo. Kwa hivyo Mungu atawasaidia ili tubadilike na tufanye mabadiliko ili tusaidie wengi. Haleluya! Ndio maana Mathayo 28 fungu 19 na 20 nasema, sasa nimepewa mamlaka mbingu na sawa, si ndio? Nendeni sasa, nendeni mkaihubiri Injili kwa kila taifa, mkiwafundisha, wakikubali muwabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na mimi ninahitaji watu wa Nongopil Wajiunge na medical missionary so that we can save a soul out there. Mungu awabariki.
Kama kuna swali ama comment, kwa sababu masaa yetu ndio hayo.
Our time is back, so anyone with a question, tungependa kumalizia hapa ili tu.
Or comment.